Ebana, kupitia katika ukurasa wa Instagram wa mtu mzima HARMONIZE katika Insta story ameweza kufanya mambo kadhaa ambayo nataka nikusogeze nayo, lakini kikubwa ambacho amekifanya, kuna kitu ambacho watu wengi wameweza kukihusianisha na kuweza kumchana DIAMOND Platnumz, King Jose Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac. Ebana, kwanza kabla sijaweza kwenda mbali, kabla ya kufanya hicho kitu ambacho amemchana DIAMOND Platnumz, ni kwamba HARMONIZE ameanza kuexpress nyimbo zake nne ambazo anazisikiliza sana akiwa kwenye gari. Na wimbo wa kwanza ni wimbo ambao unafahamika kama Woman, ambaye amemshirikisha mtu mzima Jacob Obunga kutokea Kenya, wengi tukimfahamu kama Otile Brown, moja kati ya wasanii ambao amezaliwa Machi 21 mwaka 1994 katika eneo ambalo linafahamika kama Kisumu huko Kenya. Mpaka this time around mtu mzima Otile Brown ana umri wa miaka 27 akiwa na mafanikio makubwa ndani ya game ya muziki wa Bongo Flava. Amewahi kushirikiana na wasanii wakubwa kutokea ndani na nje ya mipaka ya Kenya, mfano mtu mzima Brian Auko Robert, wengi tukimfahamu kama Khaligraph Jones ambaye alizaliwa tarehe 12 Juni mwaka 1990, amewahi kufanya naye kazi. Lakini pia mtu mzima Otile Brown amewahi kufanya kazi na Sanaipei Tande, wengi tukimfahamu kama Tanasha Sanaipei Tande ambaye alizaliwa tarehe 22 Machi mwaka 1985. Sanaipei mpaka this time around ana takriban miaka 36. Otile Brown pia amewahi kushirikiana na King Kaka, wengi tukimfahamu kama Kennedy Ombima ambaye amezaliwa tarehe 7 Mei mwaka 1987, wengi tukimfahamu kama King Kaka. Amewahi kushirikiana na msanii kama Ali Kiba, Ali Saleh Kiba ambaye amezaliwa mwaka 1986. Amewahi kushirikiana na mtu mzima Juma Jux, wengi tukimfahamu kama Juma Musa Mkambara ambaye amezaliwa tarehe 1 Septemba mwaka 1989. Amewahi kushirikiana pia na Sauti Sol, moja kati ya kundi kutokea nchini Kenya ambalo liliundwa mwaka 2005. Lakini amewahi kushirikiana na msanii Olamide kutokea nchini Nigeria, wengi tukimfahamu kama Olamide Gbenga Adedeji ambaye alizaliwa tarehe 15 Machi mwaka 1989. Amewahi kushirikiana pia na Davido Adedeji Adeleke ambaye amezaliwa Novemba 21 mwaka 1992. Kwa hiyo Otile Brown ni mmoja kati ya wasanii wakubwa kutoka nchini Kenya ambaye amefanya kazi na wasanii tofauti tofauti, lakini pia HARMONIZE amefanya naye kazi ambayo inafahamika kama Woman. Ni moja kati ya kazi ambazo zimeweza kwenda viral sana. Kama ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya YouTube, ni kazi mpaka nazama mitamboni. Kazi ya HARMONIZE pamoja na mtu mzima Otile Brown imemaliza mwezi mmoja katika mtandao wa YouTube, imepata viewers zaidi ya milioni 4,600,000, huku likes zaidi ya 98,000 zikiwa zimeidondokea. Lakini pia imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Otile Brown ambaye ina zaidi ya subscribers milioni 1.09, huku comments zaidi ya 10,000 zikiwa zimeidondokea ngoma hiyo. Lakini ngoma ya pili ambayo ameweza kuiexpress mtu mzima HARMONIZE ni ngoma ya The Black Queen, si mwingine mtu mzima Angela, ngoma ambayo inafahamika kama Shulala, huku ikiwa imemaliza mwezi mmoja, I mean ikiwa imemaliza siku moja katika mtandao wa YouTube, ina viewers 69,000, imekaa namba 14 kwenye trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania, lakini imepata likes 6,500, huku ikiwa imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Angela ambayo ina zaidi ya subscribers 231,000 na comments zaidi ya 1,100 zimeweza kuidondokea. Tayari hii ngoma ameiachia ikiwa ni ngoma special kwa ajili ya siku ya wanawake na imeweza kupata mapokezi makubwa. Sasa HARMONIZE kwenye ngoma ambazo amezi express kwamba ni ngoma ambazo anasikiliza na amekuwa akizimba kwenye Insta story, na hii ngoma ipo. Lakini pia ameonesha ngoma ya Bruce Melodie ambayo inafahamika kama Total Craze ambayo ameshirikiana na yeye HARMONIZE. Ngoma ina siku 5 katika mtandao wa YouTube, lakini imepata viewers zaidi ya 400,000 huku likes zaidi ya 19,000 zikiwa zimeidondokea na ina comments zaidi ya 1,600. As you know, Bruce Melodie ni msanii kutokea nchini Rwanda, amekuwa na mafanikio makubwa. Amekuwa akiiwakilisha vizuri Rwanda ndani na nje ya mipaka ya Rwanda, lakini ngoma kama vile Katerina ni moja kati ya ngoma ambazo zilimweka kwenye nafasi nzuri na kumfanya aweze kutambulika ndani na nje ya mipaka ya Afrika, kwa maana ya Afrika Mashariki na Kati, lakini pia ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakiwakilisha vizuri Rwanda. Lakini ngoma nyingine ambayo ameweza kuexpress mtu mzima HARMONIZE ni ngoma ya Ndoa, ngoma ya msanii Chidi, moja kati ya wasanii ambao limeguka kutoka katika lekaleba ya Kings Music ya mtu mzima Ali Saleh Kiba, na ngoma hii imemaliza mwezi mmoja katika mtandao wa YouTube huku viewers zaidi ya 253,000 zikiwa zimeidondokea, lakini ina likes 10,000 na imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Chidi ambayo ina zaidi ya subscribers 125,000 huku comments zaidi ya 1,200 zikiwa Zimeidondokea ngoma hiyo. Sasa unaweza kuona the way ambavyo ngoma za mtu mzima Harmonize ambazo anazifuatilia, unaweza kuona the way ambavyo zinakuwa zina kiki sana ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, ambavyo zimekuwa zina mapokezi makubwa sana ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Na kikubwa ambacho inabidi nikufahamishe nacho this time around ni kwamba msanii Harmonize pia kupitia katika Insta story ni kwamba amepost kipande cha video ambacho kinamuonyesha yeye akiwa na msanii Lobelo, wengi tukimfahamu kama Roberto yule hitmaker wa ngoma ya Amalula, ni mmoja kati ya wasanii wakubwa. Sasa wako kwenye kushoot zinafahamika kama music video. Ameonyesha picha ikiwa location, kwa wanavyojua Roberto anatokea katika jiji la Lusaka huko Zambia, moja kati ya nchi ambayo ina takribani watu milioni 18.38 kwa sensa ambayo ilifanyika mwaka 2021. Sasa ni muda sasa wa kuunganisha muziki wa Tanzania pamoja na Zambia kutokana kwamba Harmonize anafanya collab na mtu mzima Roberto, na this time around wako location kushuti music video ya ngoma yao ya Harmonize pamoja na mtu mzima Roberto. Hatujajua ngoma inaitwaje, so let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho nategemea kwamba na maoni yako utaweza kunidropishia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka pia kulike, kushare na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutishia kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na hii itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya media na yale maentertainment yote makali ambayo unastahili kuyapata utakuwa kuyapata hapa hapa Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukienda za entertainment zote kali ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Sisi tumekuwa ni watu wa kukuletea ule unyama mkali wote ambao umekuwa ukiustahili. Sasa what you got to know ni kwamba wanetu kutokea ndani ya mipaka ya 256 Uganda tuna appreciate kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya, lakini wanetu kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania 255 mmekuwa mnafanya poa kabisa. 254 Kenya tunakiona kitu ambacho mmekuwa mkikifanya kwenye comment section, kinatufanya sisi tuendelee kujifeel more energetic na kuletea kile kitu ambacho mmekuwa kistahili kuweza kukipata. What you got to know, I gotta know more words, but what I can say ni kwamba kupitia katika Insta story pia Harmonize amepost picha ambayo inamuonyesha akiwa ameshika kiberiti. Tunafahamu kabisa mwishoni mwa mwaka jana zilitokea skendo ambazo zinamdai Harmonize kwamba huenda ni mtu ambaye ana smoke, na baada ya kuwa zimetokea hizo skendo, Diamond Platnumz kwenye ngoma yake ambayo inafahamika kama Gidi alionekana ameshika kiberiti na amekiwasha. Watu wakaweza kwenda mbali na kusema kwamba amempiga dongo Harmonize kwamba ana smoke kama ambavyo ilitajwa awali. Harmonize akawa ameexpress kikohozi chake kwenye baadhi ya music audio ambazo amekuwa akizifanya. Watu wakaweza kwenda mbali na kusema kwamba kwa sababu ana smoke ndio maana anakuwa anakohoa, lakini Harmonize ameifanya kama identity yake, na maana ukisikia kikohozi kwenye wimbo najua kabisa huyu ni Harmonize Jeshi Tembo la Ajabu Abdulkaal all the way from Mtwara, Tanzania. Sasa this time around pia Harmonize kupitia katika Insta story ameonekana akiwa ameshika kiberiti kama Diamond ambavyo amekishika kwenye video ya Gidi. We gonna know more stories but, lakini kikubwa ambacho tunategemea utaweza kutuchambulia. Je, Harmonize alikuwa anamchana Diamond katika hili? Utatudropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka pia kulike, kushare na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kutishia kinoma noma. Gotta know more but I can say na sign out. Boom shaka.